Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mfahamu Adolf Hitler na kisa cha Hata Shetani Alikuwa Malaika. Mwandaji ni Denis Mpagaze. Nataka nikupe good news mtu wangu. Ni kwamba daily kuna watu wanaondoka na mamilioni ya pesa kwa kucheza Boom Pesa. Unasubiri nini? Mchezo wa Boom Pesa si kama michezo mingine ya kubahatisha. Kumbuka mchezo huu ni ushindi ndani ya dakika 0. Unaweza kashinda mpaka zaidi ya shilingi 500,000. Cheza sasa. Na kumbuka inachezwa na mitandao ya Halo Pesa, M-Pesa, Airtel Money, Tigo Pesa na kadhalika. Sasa nenda kwenye menu ya mtandao husika. Alafu nenda kwenye kulipia bili au lipa kwa M-Pesa. Halafu itafuatiwa na kampuni namba. Kampuni namba andika 123255. Halafu kumbukumbu namba andika 99 GIL, yani GIL. Then cheza kiasi chochote kuanzia 1000. Unaweza kujishindia 500,000 mpaka 900,000 papo hapo. Lakini pia tunatafuta listi ya kuaminika ya watu ambao tutakuwa tunawatumia linki za makala zetu punde tu zitakapokuwa zimetoka. Sasa unachotakiwa kufanya ni kwamba cheza Boom Pesa, then tuma screenshot kwenye WhatsApp namba hizi 0755 44 85 91. Halafu kisha tuma screenshot yako na tayari utakuwa umeshaingia kwenye listi yetu. Karibu sana. Mimi naitwa Ananias Edgar.
Tunateleza kiulaini, hatutoi jasho kiganjani, hakuna stress kichwani, naweza pata milioni, nikafanya hivi kununua kile nikalipa.
Ndiyo tunaendelea na sehemu ya pili ya makala yetu kuhusu huyu mwanaume aliyebadili kifungo gerezani na kuwa fursa kuandika kitabu. Akapiga pesa ya kufa mtu. Kabla hajawa kansela wa Jerumani, alishakusanya zaidi ya bilioni 15 kupitia mauzo ya kitabu chake, sawa na mishahara ya walimu 1500 kwa mwaka mzima. Mwalimu mwenye degree anadaka kama milioni 9.5 hivi kwa mwaka. Hapo ni bila makato yoyote. Ukiweka na makato basi anaweza kuondoka na milioni 3 hivi kwa mwaka mzima. Unapoambiwa ualimu ni wito, usifikiri masihara ndugu yangu. Hitler alivyopata ukansela aliuza zaidi ya nakala milioni 5. Nadhani hapa pesa nayo ilichangia ubabe wake. Si unajua tena ukiwa nazo eh? Nitakutwanga na usinifanye chochote. Huwa wanasema wenye pesa kwa sababu wanaamini mamlaka ziko mifukoni mwao. Pesa haidanganyi jo. Hata wahenga walisema mwenye pesa hula vitamu. Natamani kila mtu asome hicho kitabu cha Hitler, cha My Struggle. Ili anapozungumzia huyu bwana basi ajue anachokizungumza kuliko kubwabwaja na kuangukia kwenye mtego wa kusambaza propaganda za wazungu kwamba Hitler ndo mtu katili sana duniani. Kwamba aliua Wayahudi milioni 6 na wakati mpaka mwaka 1933 Ujerumani ilikuwa na Wayahudi 505,000 tu. Labda wanaojuza watueleze hao milioni 6 walitoka wapi. Nachojua mimi ni Mao Zedong kuua zaidi ya milioni 80. Joseph Stalin wa Urusi zaidi ya milioni 60. King Leopold wa pili zaidi ya Wakongo milioni 10. Halafu mshenzia aliwaua kinyama kweli. Aliwakata mikono wakiwa hai na kisha kuwafundisha ile injili ya heri ninyi mliao sasa, kwa sababu mtacheka. Ufalme wa Mungu ni wenu. Haya hayasemwi wala kuandikwa. Tunachojua ni Hitler kuua Wayahudi milioni 6, na wakati Mjerumani aliua karibu kabila zima la Waherero wa Namibia. Alivamia ardhi yao ili achimbe madini. Waherero walivyoreact, Mjerumani akashusha askari 10,000 na risasi za moto kupambana na mtu asiye na panga wala mkuki. Aliwaua kama tembo wa mikumi. Alitia sumu kwenye mito yote ili atakayekwepa risasi basi afe kwa sumu ya maji. Yaani kuanzia mwaka 1904 mpaka mwaka 1908 Waherero walikutana na shetani live.
Haya hawayasemi na wala hatufundishwi kwenye somo la historia. Huko tunafundishwa ushujaa wa Mkwawa kujinyonga, ili kutukumbusha unyonge wetu na ushenzi wa Hitler kama dikteta wa dunia. Hitler anasema alichukia kuona magazeti ya Wayahudi yakiripoti habari za manegro kuwa wanasheria nchini, walimu, wachungaji na wasanii wa muziki nchini Ujerumani. Hakutaka wazungu kuoana na watu weusi, maana aliamini yangezaliwa majitu ya ajabu kama kule Amerika ya Kusini, ambapo wazungu walizana weusi, Aborigines, na kuibuka majitu ya ajabu yanayotawaliwa na Teutonic. Teutonic ni wazungu kutoka Ulaya waliokataa kuchanganya damu na viumbe dhaifu walivyohamia Amerika na kubaki strong daima. Ndo wanatawala bara la Amerika Kaskazini. The stronger must dominate and not met with the weaker, which would signify the sacrifice of its own high nature. Aliweka mkakati wa kuua weusi wote Ujerumani. Lengo lake ni Wajerumani kuitawala Ulaya na Asia. Kumbe hata weusi walikufa sana enzi za utawala wake, lakini hayasemwi. Sasa kitendo cha Wayahudi kupeleka watu weusi Ujerumani kwa kisingizio cha binadamu wote ni sawa. Hitler anasema ilikuwa kosa la jinai. Lakini pia Hitler alisema ni kosa la jinai na ushenzi kulifundisha jitu linalofanana na binadamu hadi kuwa lawyer na wakati wa staarabu wakikosa ajira. Ni dhambi kubwa kwa mstaarabu kufa njaa, huku wakoikoi na wazulu wakijaza nafasi za kitaaluma. Hata kule China kuna kiongozi aliitwa Hong Sukan, aliua zaidi ya watu milioni 200, lakini hasemwi popote kwa sababu hakugusa taifa teule la Mungu. Na wakati sote ni wateule wa Mungu. Hong aliwadanganya wa China kwamba yeye ni mdogo wake Yesu, aliyetumwa kuikomboa China, wakampokea akawaua. Lakini pia ushenzi wa Mwingereza aliowafanyia wapiganaji wa Maumau hausemwi. Aliwahasi wanaume kwa kutumia prize. Imagine, mtu unalazwa chini, umefungwa mikono na miguu, halafu mshenzi anashika magalo na kuyabana makende yako tadhani mbuzi. Hivi unajua magalo? Kama huijui nenda kwa mafundi wa bodaboda watakuonyesha. Baada ya hapo unamwachia mtu aliyemuhasi kwamba arudi kwa mke wake. Kufanya nini tena? Si bora kumuua tu. Ukisikiliza mateso waliofanyiwa hao jamaa wa Maumau unaweza kulia mwaka mzima. Labda uwe na roho ngumu kama mwizi wa mume wa mtu. Kuna mjamzito alisokomezwa chupa ya bia sirini. Mimba ikaharibika, wakaridhika. Ukatili huu hausemwi. Unasemwa wa Wayahudi tu kwa kuwa ndo walioshikilia uchumi wa dunia. Haya ndo madhara ya propaganda, anasema Hitler kwenye kitabu chake. Propaganda kama kilevi vile. Kikikolea koleo utaita kijiko kikubwa. Duka la dawa baridi utasema ni duka la watu wanaoumwa. Nyeupe nyeusi na nyeusi nyeupe. Yani fulu maluilui. Hitler anasema aliwachukia Wayahudi kwa kutumia propaganda kuiharibu jamii ya Wajerumani na kuwapa kuwafyeka siku akiingia madarakani. Na aliwatafuna kweli ingawa si kwa idadi ya milioni 6. Hitler anaandika, kwa kawaida watu wengi ni wazito kuelewa na wepesi kusahau kwa sababu ya akili nukta. Sasa ili kuwa control unahitaji propaganda. Ili propaganda izae matunda, Hitler anasema jitahidi ujumbe uwe mfupi sana lakini chochezi. Halafu urushwe mara kwa mara kupitia media mpaka mtu wa mwisho aelewe. Hitler anasema Wayahudi walitumia sana propaganda kucheza na akili za wajinga mpaka wakashindwa kwenye ile vita ya kwanza dunia, alisema Hitler. Anasema Wayahudi walimiliki media maana walijua nguvu yake katika kucheza na fikra za watu wengi. Na kweli watu wanaamini media balaa. Utasikia hata gazeti limeandika. Hitler anasema uongo mkubwa huonekana ukweli kupitia media, propaganda na mdanganywaji asiweze kungamua kamwe. Yaani unakuwa mbumbumbu kama mnunua madini feki. Unalizwa huku naona. Unakuja kushtuka umeshafika nyumbani. Wanazitumia sana hizi wanasiasa. Nitawaletea meli za mwendokasi Kondoa. Ndiyo. Nichagueni niwajaze mapesa ndiyo. Mkinipa uraisi mabomba yote nchini yatatoa maziwa. Ndiyo. Hicho ndicho Hitler.
Alipanga kukishughulikia akitoka jela. Katika kitabu chake anasema aliwachukia Wayahudi si kwa sababu ya udini, bali kutumia udini kufanya ujambazi wao. Kwanza anasema hawa walishalaaniwa na Mungu, hivyo anashangaa Wakristo nchini Ujerumani kuwapigia kura. Hitler anasema Mungu aliwalaani Wayahudi baada ya kumkataa Yesu na kisha kumuua. Hawa jamaa wana balaa ise. Hawa si ndo walimtukana Yesu ati ni mtoto wa haramu na kumtukana mama yake Yesu kwamba alizini nje ya ndoa. Lakini kwani hawa Wayahudi adui zake Hitler ndo wale wa taifa teule la Mungu waliosimuliwa kwenye vitabu vya Mungu kweli? Prince Katega wa pili, mtaalamu wa historia ya dunia na mwanaharakati wa Afrika tujitambue, anasema hawa Wayahudi sio wale walioandikwa kwenye vitabu vya Mungu. Hawa ni wazungu waliotokea huko Urusi karne ya 6 Anno Domino, baada ya kuukataa Ukristo na Uislamu, maana dini hizo zilishambuliana sana. Sasa ili kuwa salama wakajiunga na dini ya Kiyahudi ambayo ndo ilikuwa imeanza. Walivyoanza kusambaa, walitua Ujerumani ya Mashariki, wakaungana na wazungu wengine walioitwa the Ashkenaz, ambao nao walikataa Ukristo na Uislamu, wakaanza biashara ya vito, mabenki na vyombo vya habari na utengenezaji wa filamu pia. Hawa ndo walianzisha mifumo ya kodi. Waliishauri Ujerumani ianze kuwatoza wananchi wake kodi, na wao wakawa mawakala wa kuikusanya chini ya familia ya the Rothschild. Hapo ndo wakatajirika na kuanzisha harakati za Uzayuni. Nadhani kwa nguvu hiyo ya fedha ndiyo maana Hitler aliwaogopa sana Wayahudi, maana ukiwa na pesa unaweza kuhamisha milima. Nasikia Mwanza kuna tajiri mmoja akimtaka mkeo alikupigia simu. Hello, leo nataka kuspend na mke wako. Sasa ole wako ukatae. Sijui hizi habari ni za kweli, maana vijiweni kuna saundi balaa. Katika kitabu chake Hitler anasema, Wayahudi ni watu hatari sana. Maovu yote duniani hufanywa na wao. Hawa wakiachwa kutawala dunia, lazima dunia yote iangamie. Wayahudi, wa communist, wajamaa, watu wa mabenki, bunge, wasanii na waigizaji ni kitu kimoja ambao wanastahili kuchomwa moto. Madanguro na umalaya wote vinaendeshwa na wao, anasema Hitler. Ni watu binafsi, wachafu na waongo wakubwa. Wayahudi wote lazima wapotee katika uso wa dunia, aliandika Hitler. Hitler aligawa makundi matatu ya watu kupitia hicho kitabu chake. Kundi la kwanza ni wazungu halisi, yani jamii ya Hitler, Aryans. Hawa ndo resi yenye ustaarabu walioumbwa kuwa watawala wa dunia hii. Kundi la pili ni wale wanaotakiwa kusimamiwa na kundi la kwanza. Hawa ni wachapakazi wazuri sana, lakini hawana maono wala ubunifu. Hawa wanaishi kwa kutegemea kuajiriwa na kuambiwa cha kufanya, maana hawana akili za kujiongeza. Kundi la tatu na la mwisho ni watu waliozaliwa kuwa watumwa na wasiokuwa na thamani yoyote hapa duniani. Their life is worth for nothing, alisema Hitler. Kundi hili hujumuisha Waafrika, Wakushi, Maniga na Wachina na wengine wa namna hiyo. Hawa huwa wanazaana sana, hivyo lazima kuwachinja ili wasiongezeke, maana hawana faida yoyote. Hata hivyo, Hitler alivyokuwa madarakani, alijilaumu kuandika kitabu kile, maana ilikuwa sawa na kuonyesha siri zake kwa adui. Anasema angejua kama atakuwa kansela, asingeweka mawazo yake kwenye kitabu. Hapo ilikuwa ni sawa na kuambia adui zake, nimejificha hapa, njoeni mniue men. Jeshi la Marekani lilitumia kitabu chake kutengeneza filamu ya The Negro Soldier ili kuwashawishi wa Marekani weusi kwenda vitani kumpiga Hitler. Filamu hiyo ilinukuu maneno ya kichochezi kutoka kitabuni. It's a sin against all reason to train a bony half ape until one believes one has made a lawyer for him. Urusi nao walivyosoma na kubaini mkakati wa kwanza wa Hitler ni kuvamia nchi yao na kufaidi mafuta na ardhi nzuri. Wakajipanga vizuri. Alivyojaribu kuwavamia wakamaliza. Lakini England nao walivyosoma kwenye kitabu chao kwamba watakuwa wa mwisho kuvamiwa, wakabweteka. Jamaa kaanza nao, akawatwanga. Mwisho kabisa, Hitler alipanga kushughulika na tabia ya kila mtu kuponda.
au kukosoa mambo ya kisiasa hata kama hakujua siasa. Those who have no understanding of the political world around them have no right to criticize or complain, alisisitiza Hitler. Unamkosoa mkuu wa nchi na wakati hujawahi hata kuwa monita wa darasa la tatu. How? Kakisome sasa hiki kitabu. Halafu tukutane sehemu ya tatu na ya mwisho. Kumbuka, usinichoshe nisikuchoshe, tusichoshane. Mwandaji ni Denis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar.
Tunateleza kiulaini, hatutoi jasho kiganjani. Hakuna stress kichwani, naweza pata milioni. Nikafanya hivi kununua kile nikalipa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.